Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Jitambueforums TV. Mimi ni Maria Shija na leo ni siku nyingine tena tunakutana, na siku kadhaa zilizopita tulikuwa pamoja hapa tukajadiliana kuhusu masuala ya umuhimu wa kusikiliza kwa makini. Lakini sasa leo tuko na mada nyingine nzuri zaidi, nzuri sana, nzuri inavutia. So nakuomba wewe ukae hapo chini usikilize, unisikilize mimi vizuri, ukiwa na note kanoti pembeni, vitu ambavyo nitaenda kuvitaja hapa ni vitu vya msingi sana, vitakusaidia wewe ambaye najua upo kama mimi. Tunafanana kwenye mambo kadhaa. So karibu. Sasa leo mimi napenda sana kusoma vitabu. Sana. Nimekuwa nasoma vitabu vingi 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 vingi. Sasa leo tunaenda kujifunza kuhusu umuhimu wa kusoma vitabu. Sasa ya kwanza kabisa, yani kwanza tujue unasomaje vitabu, maana kuna namna nyingi za kusoma vitabu. Tunasoma vitabu kwa namna ya kuwa na hard copy. Mimi nina vitabu vya hard copy vingi, lakini tunasoma vitabu pia kwa nakala laini au soft copy. Mtu unaweza ukapata hizo nakala laini kirahisi mtandaoni. Kuna website nyingi sana za kukuwezesha kupata hizo nakala laini. Kuna application nyingi ziko App Store na Play Store zinakuwezesha kupata vitabu. So kuna namna nyingi ya kusoma vitabu ambazo vinakusaidia wewe ukaweza kusoma mahali kokote. Na pia kuna audio books kwa wale ambao hatuwezi kusoma makaratasi, hatuwezi kusoma hizo soft copy. Kwa hiyo unaweza ukasikiliza, ukawa unatembea huko unapoenda mwenyewe unasikiliza audio books na ukaelewa vizuri zaidi. Sasa kwa nini tunasoma vitabu na kwa nini tusome vitabu? Na yani kwa nini hasa mimi nakwambia usome vitabu? Kuna umuhimu gani? Je, mtu akisoma vitabu anapata nini? Sasa leo ndo tunaenda kuzungumzia kiundani kidogo kuhusiana kwa nini tusome vitabu. Sasa kwa nini tunasoma vitabu? Kwa sababu kusoma vitabu vinakusaidia wewe kuongeza maarifa, kuboresha ufahamu na kupanua ubongo. Sasa hapo tunaenda kindani zaidi, tunaenda kujifunza na kuona kwa mifano baadhi ya vitabu ambavyo wewe vitakufanya upanue maarifa yako, uboreshe kumbukumbu, ukuze ubongo, na kuanzia kwa mtoto mpaka mtu mzima. Sasa nitakutajia mfano wa vitabu ambavyo wewe vitakusaidia kupanua ubongo wako, kupanua maarifa na kuongeza ufahamu. Sasa kuna vitabu, unaweza ukasoma vitabu vya kihistoria, unaweza ukasoma vitabu vya kisayansi, unaweza ukasoma vitabu vya uchumi na fedha, unaweza ukasoma vitabu vya teknolojia na ubunifu. Vyote hivyo vitakusaidia wewe kupanua ufahamu wako, kuongeza maarifa na kuongeza nguvu ya ubongo ya kufikiria. Sasa kwa mfano tukija kwenye vitabu vya kihistoria, kuna kitabu kinaitwa A Short History of Nearly Everything ambacho kimeandikwa na Bill Bryson. Kitabu hiki kinatoa muhtasari wa historia ya sayansi na ufahamu wa jinsi tulivyofikia tunachokijua kuhusu ulimwengu huu. Kwa unaweza ukachukua notes ukaandika pembeni kwa kitabu kinaitwa A Short History of Nearly Everything ambacho kimeandikwa na Bill Bryson. Alafu kitabu cha pili kinaitwa Sapien, A Brief History of Humankind. Sapien, A Brief History of Humankind ambacho kimeandikwa na Yuval Noah, ambacho kinaelezea kuhusu historia ya binadamu, wameanzia wapi and all that, kwa sababu tunajua humankind walitokea kwenye Sapien na hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukasoma ukapata history. Lakini pia sio tu hivi vitabu ambavyo vimeandikwa na watu. Kuna Biblia, kuna Quran, vyote vinaelezea historia. So unaweza ukachukua muda wako ukasoma na hivyo pia ukaingiza kwenye list ya vitabu vya kihistoria ambavyo wewe vinaweza vikakupanulia ufahamu. Sasa tutakuja kwenye aina nyingine ya vitabu vya kuongeza ufahamu, kupanua ubongo, kuimarisha ubongo, vitabu vya kisayansi. Sasa vitabu vya kisayansi ambavyo mimi nimewahi kusoma viko vingi. Mimi hapa ninavyokutajia ni vile ambavyo mimi nimewahi kusoma. Sasa kuna kitabu kinaitwa The Selfish Gene ambacho kimeandikwa na Richard Dawkins. Kitabu hiki kinaelezea nadharia ya evolution na mtazamo wa jini. Jini is, I mean, hizo DNA. Hiyo itakusaidia kujua watu genes zinakuwaje, DNA inakuwaje, masuala ya kisayansi zaidi. Na kingine kinaitwa Cosmos ambacho kimeandikwa na Carl Sagan, na kitabu kinaelezea kuhusu ulimwengu kutoka kwa vipengele vyake vidogo hadi kuwa katika umbo lake kubwa. Kwa Wale ambao wanataka sana kuhusiana na sayansi, unaweza ukasoma hivi vitabu vikakupa maarifa zaidi. Sasa tukija kwenye vitabu vya uchumi na fedha, watu wanasema motivational speakers wanaongeaga tu, wanatuambia kuhusu uchumi, kuhusu fedha, afu hawafanyi. Sasa ukitaka mwenyewe ujimotivate mwenyewe, usome hivi vitabu, uchumi wako ukue na uendelee. Mimi kuna vitabu vingi ambavyo nimesoma vya watu wa Tanzania, wa nje, lakini hivi ni moja ya vitabu vyangu vizuri na najua wengi mnavijua. Cha kwanza kinaitwa Rich Dad na Poor Dad, mnakijua sana na kuna tafsiri yake hadi ya Kiswahili, mimi ninayo. Ipo ambayo ukiona ya Kiingereza inakushinda unaweza ukasoma ya Kiswahili ambayo itakupa maelezo mazuri zaidi. Rich Dad na Poor Dad kimeandikwa na Robert Kiyosaki. Alafu kingine kinaitwa The Wealth of Nation ambacho kimeandikwa na Adam Smith, na chenyewe ni kitabu kizuri zaidi ambacho kinaelezea kuhusu ushawishi mkubwa wa fedha katika fani ya uchumi. So unaweza ukasoma vitabu viwili vitakuongezea ufahamu, utapanua ubongo wako kuhusu fedha na uchumi na kila kitu na kila kitu. Na vitabu vyote ninavyovitaja hapa utavipata kwenye description ya hii video hapo chini. Utakuta description tumekuandikia vitabu kwa orodha zake ambazo vitakusaidia usome na upate maarifa na upanue ubongo wako. Sasa tunakuja kwenye vitabu vya maendeleo binafsi. Kuna vitabu ambavyo vinakusaidia wewe uendelee mwenyewe ukiacha uchumi, fedha na vitu vingine. Sasa kwenye maendeleo binafsi mimi nilisoma kitabu kinaitwa How to Win Friends and Influence People ambacho kimeandikwa na Dale Carnegie. Na hiki kitabu ni kitabu kizuri zaidi na kitabu ni rahisi kukipata kwenye application nyingi za ambazo ziko Play Store, ziko App Store, unaweza kukipata hiki kitabu. Na hata ukigoogle, ukienda kwenye Google search au ukaenda kwenye Safari, any search engine ambayo unatumia, ukagoogle hiki kitabu utakipata, na ni kitabu kizuri kinafundisha kuhusu maendeleo yako binafsi, unawezaje kuwapata watu, unawezaje kushawishi watu. Kwa ni kitabu kizuri ambacho kitakuongezea ufahamu, kitapanua ubongo wako, utaenda nje ya box, utatoka zaidi ya pale ambapo ulikuwa unafikiria. Kitabu kingine kinaitwa The Public na kiliandikwa zamani sana huko na Plato. Kwa ni kitabu ambacho chenyewe kinazungumzia hiki ni kitabu cha kifalsafa ambacho kinazungumzia kazi muhimu na zaidi za falsafa, ikijadili haki, hali ya serikali na idea nyingine na kila kitu kuhusiana na hayo mambo. Kwa hiyo ni moja ya kitabu ambacho ni kizuri ambacho mimi nikisoma. Unaweza kukisoma, kipo kwenye version nyingi nyingi, lakini unaweza ukakipata na ukakisoma na kikakusaidia. Sasa kuna vitabu pia nimesema kuhusu teknolojia na ubunifu. As we know, sasa hivi tupo kwenye phase ambayo teknolojia imekua sana, ubunifu umekua sana, kila kitu kimekua kwa kiwango kikubwa. Ukitaka kuandika, unaweza kuandika, ukitaka kutunga, unaweza kutunga. Hizi artificial intelligence ziko nyingi, chatbots wako wengi wanakusaidia kufanya moja na mbili na tatu. Lakini tunawezaje kupata maarifa? Unaweza ukasoma vitabu vya kiteknolojia. Sasa moja ya vitabu ambavyo mimi nimevisoma sana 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 na vitabu ambavyo vinanisaidia, vime boost even my inner spirit ya kutamani kujua zaidi kuhusu technology na creativity. Kimoja ni kinaitwa The Innovator's Dilemma ambacho kimeandikwa na Clayton M. Christensen. Kitabu hiki kinaelezea jinsi biashara zinavyokabiliana na ubunifu na teknolojia na mabadiliko ya soko. As we know now, tumeingia kwenye digital marketing na digital economy, kwamba everything kiko kwenye mtandao. Sasa hiki kitabu kinaelezea namna gani biashara imeevolve kutoka huko mpaka kuja kwa sasa hivi. Na kitabu kingine ambacho mimi ninakipenda sana na najua watu wengi tumekisoma, lakini pia na recommend wewe ambaye hujakisoma ukakisome. Kitabu kinaitwa Steve Jobs, kimeandikwa na Walter Isaacson. Na hicho kitabu kinaelezea wasifu binafsi wa mwanzilishi mwenza wa Apple na namna gani ambavyo alifanya hayo maisha yake na jinsi ubunifu wake ulivyobadilisha ulimwengu. Tunajua sasa hivi Apple ni moja ya brandi kubwa sana ya simu, ya kompyuta na hivi vitu vingine. Kwa inaelezea namna gani yeye alivyokuwa mbunifu na kubadilisha ulimwengu. So kimsingi hivyo vitabu vinaweza vikakusaidia. Sasa leo tumejadili umuhimu mmoja tu wa kusoma vitabu, na umuhimu huo ni kukusaidia wewe mtazamaji, wewe unayeniangalia sasa, kuboresha ubongo wako katika maeneo hayo niliyoyataja, Kuboresha ubongo wako na kupanua ufahamu katika eneo la sayansi na teknolojia, katika eneo la sayansi, katika eneo la historia, ukajua kuhusu historia, kwa sababu watu wengi hawajui wametokea wapi, hawajui historia imeevolve namna gani. Ukaongeza ufahamu katika uchumi na fedha, ukaongeza ufahamu katika teknolojia na ubunifu. Kwa namna hiyo utafahamu mambo mengi mengi mengi. Tunajua kuna msemo unasema wa Kitanzania hapa, ukitaka kumficha Mtanzania maarifa, weka kwenye vitabu. Sasa sisi tuungane kutoa huo mtazamo kwamba sasa tumeamua kusoma vitabu, tunasoma vitabu ili tupate maarifa, tuongeze ubunifu, tujue kuhusu teknolojia, tujue kuhusu historia, tujue kuhusu uchumi na fedha, tujue kuhusu falsafa, tujue kuhusu sayansi, tujue kuhusu, tuwe na maendeleo yetu binafsi. Kwa nikushauri wewe unayenitazama, jifunge mkanda, angalia kwenye description hapo chini, angalia vitabu gani ambavyo utatamani kuanza navyo kusoma, anza kusoma kimoja baada ya kingine na utanishukuru baadaye. Bye.